Ni gari la kubebea abiria aina ya Nissan ambalo kutokana na nguvu za mvua nyingi inaonyesha katika sehemu mbalimbali nchini lilipata ajali liliposhindwa kuvuka daraja la mto Kandisi huko Rongai, kaunti ya Kajiado, baada ya daraja la mto huo kusombwa na maji. Likiwa ni tukio lililowaacha watu wa wadi ya Ololua vinywa wazi, inadaiwa kuwa watu wawili walipoteza maisha yao, mmoja akafaulu kujinusuru huku mwingine akiwa hajulikani aliko. Kando na magari mengine mawili kusombwa, kung'oka kwa miti hii kunaonyesha uzito wa mafuriko hayo. Hasara ya mafuriko ilizidi kuhesabika katika vinywa vya wenyeji wa Ngong baada ya mwanamume mmoja kusombwa na maji aliposhuka kwenye gari lake, huku gari jingine likiharibiwa na mvua hiyo. Hali si tofauti kwa wenyeji wa maeneo ya Mto Nyando na Nyamasaria katika kaunti ya Kisumu. Zaidi ya familia 200 zimelazimika kuhama makwao.
Kuna mama ingine iko na mimi jirani yangu naitwa Plesa Wuoro Nyango. Sasa hata njia ya kutoa yeye huko kwa nyumba kupeleka yeye hospitali hakuna. Eh? Sasa hii tabu takuwa namna gani? Na mwakienda mwakirudi sisi iko na tabu hiyo.
Kando na mimea kuharibiwa na mvua hii, nyumba nyingi zilijaa maji, huku shirika la Msalaba Mwekundu likitoa onyo kwa waendeshaji magari na pikipiki dhidi ya daraja la Nyamasaria ambalo linahofiwa kusombwa na mafuriko iwapo mvua nyingi itazidi kushuhudiwa katika maeneo hayo.
Mvua yalinyesha anza tu jana kama kitu kama saa 10 mpaka saa hii asubuhi, kama mvua inanyesha tu. Sasa hata watoto, ng'ombe, hata mbuzi, hata kuku pale tumeweka hakuna. Sisi nabeba tu vitu yote naweka juu ya meza, hata watoto nahangaika sana. Sisi vitu iko na vitu mingi. Sasa hii vitu ni kubeba ni ngumu. Hata serikali hajaweka sisi mahali pazuri, hajamwambia sisi tuende tuhame mahali ingine.
Hali kadhalika kumeripotiwa vifo vya watu watatu katika eneo la Bura, kaunti ya Tana River. Inasemekana wanakijiji wanaoishi kando kando ya mto Tana ndio walioathiriwa zaidi na mafuriko hayo ambayo yamesomba mifugo na kuharibu mali. Victor Wetende, Citizen Nipashe.